Ujue baada ya jana Rais Samia Suluhu kusema atafufua mradi wa bandari ya Bagamoyo, kulikuwepo na maoni mbalimbali ya watu, lakini kitu kimoja ni kwamba huu mradi ulianzishwa kipindi cha awamu ya 4 ya serikali ya Kikwete, na baada ya Magufuli kusema kwamba mradi huu ni wa ovyo, hatuwahi kusikia upande wao wanasemaje. Maana yake mradi ndio ulianzishwa na wao. Sasa kama mradi wa ovyo, iweje sasa waanzishe mradi wa ovyo kama huu? Hatuwahi kusikia upande wao wanasemaje. Sasa shirika la utangazaji la BBC lilifanya mahojiano na mmoja alikuwa kiongozi mwandamizi katika serikali ya Kikwete ambaye ameelezea mradi huo ulikuwaje. Maanake inafaa kusikiliza pande zote mbili. Huu upande unasema mradi wa ovyo, alafu unasema sio mradi, alafu hao wengine sasa itabidi sasa tuwasikilize sasa ilikuwaje wakaja na mradi wa ovyo namna hiyo. Nitakusomea mahojiano yao, maana mahojiano yenyewe hayapo katika sauti, nitakusomea kama alivyoandika kwenye mtandao wao na nitakupitisha kwenye screen hapa. So kwa mujibu wa mtandao wa BBC ambao mahojiano hayo yalifanywa na mwandishi Ezekiel Kamwagwa, na yasoma kama ifuatavyo. Haya, kuna ukweli wote kwenye madai ya mkataba wa ovyo? Mmoja wa viongozi wa juu katika utawala wa Rais Jakaya Kikwete ambao mradi huo ulikuwa unaelekea kukamilika, ameniambia mengi yanayosemwa kuhusu mradi huo hayana ukweli na kwamba kulikuwa na upotoshaji mkubwa. Akizungumza kwa madai ya kutokutajwa majina yake, kiongozi huyo alisema gharama pekee kubwa ambayo serikali ingetakiwa kuingia katika mradi huo ni ulipaji wa fidia kwa wananchi watakaohamishwa kupisha ujenzi wa bandari hiyo ambao kwa makisio ya mwaka 2016 yalikuwa ni kiasi cha dola takribani milioni 20.9 ambazo kwa fedha za Kitanzania ni shilingi bilioni 43, bilioni 43. Haya, namnukuu kiongozi akisema, gharama yetu ni hizo dola milioni 20 za kulipa wananchi, lakini mengine yote ni siasa tu. Wanaokuja wanaleta shilingi trilioni 23 na ni uwekezaji wala si mkopo. Ni sawa na kampuni zinazokuja kuchimba madini kwetu. Huwezi kusema wanakuja kutukopesha hela za kuchimba madini, ni biashara hiyo. Anaendelea kusema, jambo muhimu kuliko yote ni kwamba huo mpango wa kuwa na bandari ya Bagamoyo tulikuwa nao kabla ya wawekezaji hawajaja, na wala hakuna masharti ya kutuzuia kujenga barabara wala miundombinu mingine. Hilo suala la miaka 33 ni la kawaida, yaani mtu aweke shilingi trilioni 23 alafu asiweke muda wa kurudisha hela zake. Mwisho kabisa, baada ya miaka 33 na hivyo viwanda havitahamishwa Tanzania, na nina imani nchi yetu itakuwepo bado. Ndio mwisho wa kumnukuu kiongozi huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe.